Kwa nafaa kuendea mbuzi mahali because we had visitors coming, my friends were coming over the weekend kukuja kutembelea mtoto, the 9 months baby, cause wako wamemwona, so tulikuwa tunajitayarisha for that.
Katika kazi yake alikuwa anatia bidii, alikuwa ni kijana ambaye alitusaidia hapa nyumbani, ni kijana alikuwa ambaye anasaidia watoto wake, ni kijana ambaye alitusaidia kulipia mandugu zake school fees, na hata wakati mwingine kutulipia nyumba wakati kunakuwa na upungufu. So alikuwa anafanya kazi mingi na alikuwa na usaidizi. Si kijana ambaye alikuwa na mapishano ama akiambiwa jambo akatae. Ni watoto ambao walikuwa watiifu. Yeye na bibi wake walikuwa wanatutii, walikuwa ni watu ambao ni wachangamfu, watoto ambao walikuwa na furaha kila wakati.
Yangu tu ni machungu, lakini naomba Mungu asimame nasi. Hata bibi yake alikuwa rafiki yangu sana sana sana. Yaani tulikuwa naongea mambo mengi mengi, akiniita mama. Alikuwa ni kama mtoto yangu, hata ungejua. So ninasema tu Mungu awalaze kwa mahali pazuri, na siku ya mwisho naomba tu nikutane nao.